Wamiliki wa benki walijipata pabaya baada ya Rais Kenyatta kutia saini mswada wa kudhibiti viwango vya riba kwa mkopo hadi asilimia 14.5. Kwa sasa, zaidi ya benki tano za biashara humu nchini zimetangaza kutii sheria hii mpya ya kudhibiti viwango vya riba. Kwingineko ni kwamba mwili wa muuguzi aliyepotea katika kaunti ya Meru umepatikana katika kaunti ya Machakos. Maafisa wa polisi wa jinai walipeleka mwili huo katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Machakos na jamaa wa muuguzi huyo kutambua maiti hiyo. Mkuu wa polisi wa Machakos Jonah Kirui amekataa kuzungumzia swala hilo. Huku hayo yakijiri, wanafunzi wa shule ya upili ya Malindi watangoja hadi siku ya Alhamisi kujua siku watakayorejea shuleni. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Julius Changagwa, amesema kuwa ratiba ya kurejea shuleni itatolewa baada ya usimamizi wa shule kukutana na wazazi na kujadili kugharamia uharibifu uliofanywa wakati wanafunzi walipoandamana. Usimamizi wa shule hiyo inasubiri hasara hiyo kutathminiwa na idara husika, akisema kuwa kulingana nao itawagharimu shilingi milioni 17 kukarabati mabweni. Haya yanajiri huku wazazi wakiendelea na shughuli ya kuwarejesha wanafunzi shuleni kwa muhula wa tatu, kwani muhula uliopita zaidi ya shule 110 ziliteketezwa na wanafunzi.
To some extent, the Form 4 class will slightly be affected, but we had covered the syllabus.
Most of the parents have come early this period because of they're avoiding the rush hour.
Na hatimaye, ripoti mpya iliyotolewa na kaunti ya Trans Nzoia inadhihirisha kuwa kaunti hiyo ina rasilimali za kiwango cha shilingi bilioni 20. Na sasa baraza la jiji la Kitale linapaswa kukabidhi mali hiyo kwa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia.
We are very proud that in 3.5 years, we've been able to move greatly. We've covered more than what is left to be covered, because sometimes we focus on the few negatives and it clouds out the positive. But we've covered a lot of ground.
Umuhimu wa kujua mali katika kaunti itasaidia vizuri wakati watakapokuwa wakitengeneza financial statements report.
Zinat Awan, Citizen Nipashe.